Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Habibina wa shafiina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa alladhi a'tahu Allahu jawami'al kalim. Wa fujirat lahu yanabi'ul hikam. Fahuwa imamul bulagha wa sayyidul fusaha wa raidul udaba. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Warda Allahumma an ashabin nabiyyi alladhina kanu bil-layli ruhbanan abidin wa bin-nahari fursanan mujahidin. Warda Allahumma an at-tabi'ina wa atba'i at-tabi'ina wa 'anil ulama'i al-'amilin wa 'anil a'immati al-mahdiyyin. Wahshurna ma'ahum ya rabbana yawmaddin. Wa ba'd. Alhadirun, mashekhe zetu, tukitambua uwepo wa mlezi wetu, shekhe wetu Sheikh Ali Ngeruko, naibu qadhi, lakini kadhalika mzee wetu, baba yetu ambaye aliyetoka kumwakilisha mufti wa Tanzania Sheikh Hamisi Mataka, lakini bila ya kuwasahau walezi wangu, mudiru wa Madrasatul Ihya Sheikh Ramadhani Katundu, akiwemo sambamba kabisa na Sheikh Muhammad bin Yusuf Mwelekwa, lakini pia na alhadhiruna wote. Nilitamani nimtaje kila mmoja kwa nafasi yake, lakini ninaechelea kurefusha muda. Tupo katika kongamano hili la kurejesha maadili katika jamii, na mimi leo ninakusudia kuangazia umuhimu wa sira, umuhimu wa historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa watu. Sira ina umuhimu gani katika jamii? Ili tujue umuhimu wa sira katika jamii, basi kwanza tunatakiwa tutambue nini ambacho jamii inakihitajia hicho. Hivi sasa jamii yetu, iwe katika familia, iwe katika taifa na kimataifa kwa ujumla, ina hitajio la maadili. Maadili yameporomoka na kumomonyoka. Maana si tu yameporomoka, bali yale maadili yenyewe yamemomonyoka. Baada ya kuporomoka yakaoza. Kwa hiyo kuyamatamata mpaka kuyarejesha katika uhai wake inahitajika juhudi, na juhudi hiyo ndiyo inayotupelekea kuona umuhimu wa sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika jamii. Watoto Watoto wetu ikiwa watajifunza maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakajifunza akhlaqi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakaishi na kauli za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa watayatambua hayo na wakaishi hivyo, itakuwa kuna wepesi wa jamii yetu kurudi katika maadili. Na walimu wetu wa madrasa, tunapoisomesha sira kwa vijana wetu, tusiwasomeshe ili mradi tu watambue kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa mpole, na hali ya kuwa mwalimu mwenyewe hana upole kwa wanafunzi wake wala kwa watoto wake, kiasi ambacho hata hao watoto wenyewe ule upole wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakashindwa nao kuuchukua na kuuvaa ukawa ni sehemu ya maisha yao. Tunaposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawaliwa na huruma, basi inahitajika watoto wetu nao tuwape malezi ya kuwa na huruma. Ufike wakati yule mtoto mkubwa yule umuelekeze maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yanayosema laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yule ambaye asiyemhurumia mdogo wetu. Lakini nawe mdogo nawe unatakiwa umuheshimu aliyekuzidi, kwa maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pia anamtoa katika akhlaqi na maadili ya Uislamu mdogo asiyemheshimu mkubwa. Darsa hili ni darsa ambalo limepotea leo katika jamii yetu. Umefika wakati mdogo hana heshima na mkubwa, haoni shida yeye kumsema vibaya mzazi wa mwenzake, haoni shida kumsema vibaya kiongozi wake, haoni shida kumsema vibaya shekhe wake. Kwa nini tulifika hapo? Kwa sababu tulikosea katika malezi, hatukuwapa malezi ya adabu watoto hawa. Kwa hiyo tukizichukua nukta kama hizi, kwamba tumezikuta nukta hizi katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sisi wenyewe tukajilazimisha kuishi hivyo na tukawalea watoto wetu katika malezi hayo, kwa maana waishi hivyo, itakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa lile kundi la watoto wasiokuwa na heshima na adabu kwa wale ambao waliowazidi. Lakini tukisoma sira tutaona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na umri usiozidi miaka 35, pale Maka ile Kaaba ilibomoka, wakataka kuijenga upya Makuraishi. Katika waliojumuika katika zoezi lile la ujenzi wa Kaaba alikuwepo Sayyiduna Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini ulifika wakati Makuraishi walizozana juu ya nani atakayeliweka jiwe jeusi mahala pake. Walizozana katika eneo hilo, kila mmoja anahitaji yeye apate sharafu hiyo ya kuiweka Hajarul Aswad mahala pake.
Kila koo inahitaji sharafu hiyo iwe ibaki katika koo yao. Walishindwa kupata uamuzi, lakini hekima za wazee wakaona hapana, maana ilifikia wakati walikaribia kupigana wale, ili atakayeshinda basi yeye ndio awe muwekaji wa hilo jiwe mahala pake. Hekima za wazee wakasema hapana, hebu tujalie mtu ambaye atakayeweza kutupa hukumu ya jambo hili. Ni nani katika sisi? Wazee wakasema hapana, asiwe miongoni mwetu sisi, bali mtu ambaye kwa sasa hapa hayupo, lakini yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kufika, huyo awe ndiyo hakimu wetu. Ghafla, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia Rasuluna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kulingana na tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamii yote ya Maka ilikuwa wanairidhia tabia yake kulingana na uaminifu aliokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja aliridhia hukumu itakayotolewa na Mtume Muhammad kabla haijatolewa, na wote kwa umoja wao wakasema radina bil amin. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kutambua mgogoro ule, alichokifanya alitoa kishali chake akakilaza chini, akalichukua jiwe linalozozaniwa akaliweka juu ya kishali kile, kisha akamtaka kila mkubwa wa koo fulani ashike sehemu ya kitambaa kile, kisha jiwe lile walibebe kwa pamoja wakaliweke mahala pale, ili ile sharafu wanayoigombea isiwe ya upande mmoja, iwaenee wote. Na kwa tukio hili ikawa ndiyo sababu ya kuondoka mzozo ule, na zikashikamana nafsi zao baada ya kuwa zinataka kutengana. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Ikiwa watoto wetu tutawasomesha sira ya Mtume Muhammad, ikiwa watoto wetu tutawafundisha maisha ya Mtume Muhammad, ili wapate kubadilika, watoke katika yale maisha yao ya uchokola, washikamane na maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa wana cha kujifunza. Kipi hicho? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ni mpatanishi bora, alikuwa ni msuluhishi, tena katika njia ambazo kila mmoja anaziridhia. Hapa kila mmoja inatakiwa ajifanyie tathmini yeye kwanza katika familia yake. Mpaka sasa hakuna mgogoro unaoendelea. Kama upo mgogoro huo, je, umechukua hatua gani ya kumaliza? Sisi leo tumekuwa wasuluhishi katika familia zetu? Tumekuwa wapatanishi, au sisi ndio chanzo cha kuzigawa familia? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuwa hivyo. Tunajua leo baadhi ya familia zina migogoro, hazisemi, hazizikani, hazitembeleani. Ni kwa sababu familia hizo ziko mbali na akhlaki ya Mtume Muhammad. Laiti wangeyasoma maisha ya Mtume, jinsi Mtume anavyozitaka familia ziwe kitu kimoja, mpaka akasema kwamba si halali kwa muumini yoyote ama kwa mtu yeyote kumhama ndugu yake zaidi ya siku tatu ikawa hawasemi. Haifai. Leo familia ngapi hazisemi? Tukija katika dini ndiyo tunatakiwa zaidi huko tuwe wamoja. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wasahari. Mfano wa waumini wanavyotakikana kuwa, wawe mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, ndani ya mwili ikitokea kuna kiungo fulani kimepata matatizo, kimepata shida, kina maumivu, tadaa lahu sairul jasad, mwili wote unaitana kwa ajili ya maumivu yaliyokuwa kidoleni. Jicho halipati usingizi, akili inapoteza uwezo wa kufikiri kwa ajili ya tatizo lililokuwa kidoleni. Tena si kidole chote, ni ukucha tu ndio uliopatwa. Mwili wote unakosa amani. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa waumini. Tatizo la mwenzako isiwe kwako ni sherehe. Shida ya mwenzako isiwe kwako ndiyo furaha. Mu'min, inatakiwa shida ya mwenzako iwe ndiyo shida inayokuumiza wewe. Tatizo la mwenzako ndiyo liwe tatizo lako. Hivi ndivyo alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu tukisoma katika sira tutamuona kwamba yeye alikuwa ni mkweli, as-sadiqu al-amin. Familia zetu zimepoteza ukweli, na wakati fulani yawezekana mzazi akampa maneno ya uongo mtoto ayafikishe kwa mtu fulani, na hali ya kuwa huyo mtoto anajua kwamba haya maneno ni ya uongo. Mtume alikuwa mkweli. Tunaposoma katika sira kwamba mtume yeye alikuwa ni as-sadiqu, isiwe ni historia tunayoisoma katika vitabu tukaiacha vitabuni, tukitoka pale sisi tunakuwa ndio waongo wa kwanza. Hapo itakuwa sira haijaweza sisi kutusaidia, sira itakuwa haijatutengeneza. Sira inatakiwa itengeneze nafsi zetu, ipandikize nafsi zetu ile imani ya kweli aliyoishi nayo Mtume Muhammad, ile tabia njema aliyoishi nayo Mtume Muhammad. Watoto wetu wawe wa kweli, sio unakwenda kulala ndani kupumzika, lakini unamwachia maagizo mtoto wako kwamba akija mtu mwambie sipo. Unamfundisha uongo mtoto huyu, atawaongopea wengine, kesho atakuongopea we mwenyewe. Maana siku zote chochote unachokipandikiza kwa mtoto kikiwa chema, manufaa yake utayapata wewe mzazi, na kikiwa kibaya, ubaya wake lazima utauvuna wewe mzazi. Asadiq, watoto wetu wa madrasa tuwafundishe ukweli, waishi na ukweli. Na mwalimu hata ikitokezea mtoto ameacha kuja madrasa mathalan, lakini akakwambia ukweli, kile ambacho kilichomfanya yeye asije madrasa, unahisi kabisa mtoto huyu kasema kweli, na kuna mwingine unahisi kabisa huyu amesema uongo. Ukijiridhisha basi huyu aliyesema kweli msamehe kwa kusema kwake ukweli. Hili litampelekea mtoto huyu aweze kusema ukweli mara kwa mara, kwa sababu atakumbuka kuna siku ukweli uliniokoa na adhabu kwa mwalimu. Na yule muongo yule mwadhibu kwa kusema kwake uongo, ili aweze kuacha, ili akumbuke kwamba kuna siku mwalimu au mzazi aliniadhibu kwa sababu ya kusema uongo. Kwa hiyo kama sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tutaisomesha na kuisoma kwa lengo la kubadili maadili waliokuwa nayo sasa jamii, maadili mabovu, maadili yasiyofaa, basi watarudi. Kama tutawasomesha ukweli, lengo wabadilike, watabadilika.
Watabadilika. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye ni al-amin, ni mwaminifu. Jamii leo ina hitajio la watu waaminifu katika sekta mbalimbali. Uaminifu ndio unaomfanya mtu aweze kuwa na hadhi katika jamii. Haiwezekani mtu ambaye yeye ni dhalimu, anayekula vya watu pasi na haki, alafu jamii ikamwamini mtu huyo. Hapana. Uaminifu ni kitu kikubwa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwaminifu kabla ya utume na baada ya utume. Na hata wale ambao waliukataa utume wake, waliukataa utume wake, lakini hawakuukataa uaminifu wake. Bado amana zao walikuwa wanaziweka kwake. Watukufu wa Islamu, tuna tatizo kubwa hili la maadili sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba je, sira ina umuhimu gani katika jamii? Sira ina umuhimu gani kwa watu? Umuhimu wa sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kurudisha maadili yetu katika jamii yetu. Tukitaka tuwe na maadili mazuri, tushikamane na akhlaqi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na akhlaqi ya Mtume Muhammad inapatikana katika sira. Kwa hiyo tuisomeshe, ukweli wa kuisomesha na vijana wetu, yale yote mlioyasoma kwa Mtume ishini nayo. Kama uliisoma nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka 1, 2, 3, 4, 5, wewe nasaba yako unaishia kuitaja nasaba yako na baba yako tu, nenda kajifunze, kwa sababu hata kuijua nasaba nako kuna mchango wa kurejesha maadili katika jamii. Kwa hiyo kulingana na muda, mimi nihudhurishe haya ambayo niliyoyahudhurisha, na wazee wangu itoshe kwamba nimefikisha. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.